Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kupitia upande wa mashtaka katika kesi inayomkabili mfanyabiashara James Rugemalira umeiomba mahakama hiyo kutupilia mbali maombi ya kuondolewa kwenye shauri hilo kwa sababu mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi za uhujumu uchumi. Hoja hiyo imewasilishwa na wakili wa serikali Wankyo Simon mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi, ambapo amedai kuwa maombi na pingamizi yamewasilishwa katika wakati usio mwafaka kusikilizwa. Hivyo kesi hiyo ikaahirishwa hadi Machi tarehe 26 mwaka huu ambapo hakimu atakuja kutolea uamuzi. Mbali na Rugemalira, washtakiwa wengine ni mmiliki wa kampuni ya kufua umeme ya Independent Power IPTL, Habinder Seth na mwanasheria wa IPTL Joseph Makandege. Kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 12 yakiwemo ya utakatishaji fedha na kusababishia hasara serikali. Matilda Peter, Global TV.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.